Nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru ndugu zetu wote waliotoka ACT wakaja leo hapa mbele ya hadhara hii wakarudisha kadi zao, na mimi nilikuwa nimebeba kapu lile likaanza kunishinda kwa uzito, ikabidi niombe msaada wa kusaidiwa kwa wingi wao. Tunasema asanteni sana, karibuni katika Chama cha Mapinduzi, mmefanya uamuzi sahihi kabisa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwa taarifa nilizopewa, idadi ile ni 2439. Sasa wale waliokuwa wanapagawa wakaanza kutangaza kwa mapema kwamba CCM imepanga watu, basi leo mmewaona hapa, wameeleza wenyewe idadi yao ndio hiyo. Huwezi kuwapanga watu 2439. Wale wametaka kwa hiari yao na kwa sababu wameona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na wengi katika wananchi shida yao wao ni maendeleo, na maendeleo sasa hivi yapo katika kila kijiji, kila shehia katika nchi yetu. Tulivyokuwa Dodoma, tulionyesha klipu mbili za utekelezaji wa ilani ya CCM, utekelezaji wa Zanzibar na utekelezaji wa Jamhuri ya Muungano. Wajumbe wa mkutano mkuu baada ya kuona ule utekelezaji wakasema, kwani kuna haja gani ya kusubiri mpaka Mei au Juni? Kwa nini tusimalize kazi tukawapa viongozi wetu, rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri, waende wakamalizie kazi katika miaka mitano inayokuja? Kwa hivyo tukasema hilo ni jambo la msingi kabisa, kwa sababu bila shaka fitina zilikuwa zimeshaanza kuingia pale, mzizi wote wa fitina ukakatika. Sasa hivi tuko hapa, tumekuja mbele yenu kutoa shukrani kwa wajumbe wa mkutano mkuu kwa uamuzi ule ambao ulikuwa ni wa busara sana. Sasa wako wa vyama vingine ambayo kwa kweli wao hayawahusu, wanaingilia utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Tunasema haya hayawahusu. Wana CCM waliamua kwa makusudi na walikuwa na sababu za kuamua baada ya kuona utekelezaji katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La pili ni pongezi. Nataka nichukue fursa hii kwa dhati ya moyo wangu niwapongeze viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kusimamia vizuri zoezi la uandikishaji ambalo kwa huku Pemba tumelikamilisha. Na hapa kipekee niwapongeze sana UWT kwa kazi nzuri sana walioifanya. Kina mama mnatubeba Chama cha Mapinduzi, hongereni sana.